Mambo vipi? Bado tunaendelea na gumzo kwenye red carpet ya Coast Extravaganza, na kwenye red carpet sasa hivi bana, nimepata nafasi ya kupatana na Mr. Manubayaz the Daddy, kiongozi wa Msenangu Band. Mambo vipi bro?
Poa sana, vipi hali?
Uko fiti?
Nashukuru niko salama.
Unasema mitoko kama hii huwa kuna mtu anakuvalisha ama ni wewe mwenyewe unaamua?
Mimi mwenyewe tunajipanga. Yeah.
Kuna siku ushaitoka alafu jamaa akakwambia, "Hey, kiongozi leo hujavaa fiti."
Yeah, nakumbuka kuna siku moja nikiwa pale Ziani tukapiga show, lakini baadaye nikapata mwanadada fulani asubuhi akanambia, "Manu, venye ulivaa jana sikupenda."
Na baada hapo kitu gani kilifanyika?
Okay, mimi nilikuwa nimetoka home, sikuwa naenda show, nilienda studio. Bahati mbaya nikachelewa sana studio, ikawa sasa siwezi rudi tena nyumbani kujipanga. So nikatoka studio moja kwa moja nikaenda kwa event. So sikuwa na muda kumuelezea, lakini nilikuwa najua sababu ya kwenda. Nilikuwa nimevaa short na t-shirt tu ya mtaani.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa mavazi kujenga, huwa kunajenga brand ya mtu.
Yeah, ni vizuri ukikaa nadhifu hata unapata pia heshima. Mashabiki wanakuheshimu, wanaona kama unajielewa. Yeah.
Tuzungumzie shughuli ya leo, kiupande wako unaionaje?
Shughuli ya leo ni event kubwa. By the way, Danka hakujawahi kuwa na event ndogo. So natarajia kwamba event ya leo itakuwa kubwa zaidi ya event zote ambazo zimefanyika huu mwaka. Na I feel honored kupata nafasi kuperform katika event kama hii.
Manubayaz ni mmoja wa wasanii wa Bango ambao wako na namba nzuri sana kwenye mitandao. Ngoma ya Umbea ambao umefanya na Sandengala inaonekana kutembea vizuri. Wazo lilitoka kwa nani?
Umbea ni wazo langu, actually tulikuwa studio. Nikafanya kazi ya kwanza nikamaliza, ilikuwa ni wimbo wa harusi. So nikaambia Sunday because tuko studio na tuko na muda, mbona tusifanye ngoma? So akaniuliza tufanye ngoma gani? Nikamwambia we tuwekee beat alafu idea itajileta. So idea ilipokuja, mimi nikaja na idea ya umbea because alikuwa anataka tufanye kuhusu mapenzi, lakini tumeimba kuhusu mapenzi sana, tumeimba kuhusu kupenda, kuachwa, sina nyota, tumeimba mambo mengi kuhusu mapenzi. So nikaamua kuenda nje ya mapenzi kidogo, ndo nikaimba, nikatoa wazo la umbea.
Umekuwa mmoja wa wasanii ambao umekuwa ukiwashirikisha wasanii wa kizazi kipya sana. Hii hauoni kama inaathiri nafasi yako kama mwanamuziki wa Bango? Kuna baadhi ya watu wanaona pengine sasa hivi Manubayaz ni kama amejitoa kwenye Bango, anafanya sana muziki wa kizazi kipya.
Hapana, mwanamuziki ni mwanamuziki, na mimi nitafanya kazi na msanii yoyote ambaye najua anaweza kuniboost na kunipeleka level nyingine ambayo natarajia kufika. So nikipata opportunity ya kufanya na msanii wa reggae mimi nitafanya, R&B mimi nitafanya, as long as najua hiyo kazi itakuwa na impact kwangu, itaniinua level nyingine tofauti.
Nataka tumalizie hapa. Ni ukweli kwamba wasanii wa Bango hawana umoja?
I think kuna roho ya competition ndani yetu ambayo wengine wetu wanaichukulia na uadui ndani yake. Nafikiria hivyo, sijui kama ni kweli, lakini mimi napenda wenzangu sana na wenye wananijua, wenye wako karibu na mimi wanaelewa how much I value my colleagues, venye nashirikiana nao kikazi. So kwa wengine naona wako na roho ya korosho kidogo, I don't know venye wanachukulia game, sijui, lakini mimi napenda wenzangu sana.
Kwa hiyo roho kama hii pengine ndo inaweza kuwa imechangia Bango haivuki mipaka ya pwani, lakini tunaona mziki kama Mugithi, tunaona mziki kama hii Ohangla zinakuja pwani na zinafanya poa.
No, sioni kama ni sababu, kwa sababu muziki wetu wa Bango kuvuka next level inachukua individual effort kwanza kabla tuende kwa combined effort. Individual effort ina matter sana, sababu ni mimi kama Manubayaz nitachukua hatua gani kuona kwamba nimetoka mipaka ya pwani, nimevuka mipaka ya pwani. Si lazima nishirikiane na Chilibasi ama na James Ngala ama na Mavyomo Kaka Brayo ndio tuweze kuvuka mipaka ya pwani. No, naweza shirikiana na management yangu tukatafuta event nje ya pwani, nje ya Kenya na tukawa tumevuka boda, unaelewa? So sidhani kama lazima tushikane watu wawili watatu ndio tuvuke boda, hapana. So sioni kama hiyo ni sababu.
Shukran sana kwa time yako bro. Anaitwa Manubayaz, kiongozi wa kundi zima la wanamsenangu bandi ndani ya Coast Extravaganza Shish Danka. Mimi naitwa Dullah Waghetto, tuna enjoy tu burudani.